Hiyo energy ya Collo simpeangi me. Guys, nirika ya mama yangu. Siwezi ingia kwa kamera nianze kumtusi. Sawa, nampa ile heshima ya majusa. Sawa. Good job. Check vile nimefunga hii stuff. I hope kila kitu iko ndani. Hiyo imeisha hivyo. Next. Hii. Hii isikuwe ati iko hapa na mimi nataka kuipaka. Ama niliweka pale jana. Hebu tafute jacket white plain iko wapi? Ni host teacher ama niwape chai? Nataka niende car wash kwanza haraka. Ama niende car wash baadaye. Tuende supermarket saa ngapi? Jioni. Co-host teacher. Mwambie ni co-host. Hebu mwambie ni co-host usimuone. Mwambie ni co-host.
Hatuna maji jamani.
Mwambie ni co-host sasa. Hebu umekuja pa maji. Mcheze dea maji. We, mnataka kunivalisha dera hapa? Sitaki. Ni jacket ya white. Kinye kwa nalia na jina yako. Nimefanya nini? Mimi hata mimi mwenyewe. Si alikuwa kwa hiyo live jana. Apeleke uzee zake huko my friend. Kitu kifanyika, Collo. Kitu kifanyika, kitu hata Collo usiki. Collo, Collo. Kumanina zake. Kitu kifanyika kitu hata Collo usiki, hata Collo ndiye ajui nini inafanyika. Collo, Collo, Collo. Kwani mtu anazeeka na jina yangu jamani? Ama ananitaka?
Napigia
Nani ananipigia? Ya, aul ma. Hii tu ni kali. Ama hii.
na Wycliffe Kenya. Babe wewe.
Ama hii. Hebu fanya haraka haraka. Ulika poa na dere kulu. We.
Wycliffe Kenya.
We, hebu nipe bread uniambie vitu unaniambia. Cheza match. Nimechoka bana. Hata nafikiria. Tena niko na time kidogo. Victor Ochieng ni aje? Kwani? Umore. Ile jacket ya white iko wapi? No, wacha tu. Nimeipata, wacha tu. Indokega wino lawi. Ambeni sisi ni co-host guys. Tell say tu ni co-host.
Nichukue mkate utakuja.
Slice mbili tu iko sawa. Ama niletee nini? Nataka kwenda kula pork. Kuna njugu? Ananga njugu?
Kwa duka.
Ondire. Hebu panda hapo niambie, nimesikia ulisema ni ananyora gora club. Ini ngi CCTV nyakwar janeko. To in kod joma tiyo kacha. Gochni gi e penj gi to yawa, ang'o manyoro timore? To Collo nyoro ni kune? Gimoro matin iseluongo nyinge TikTok ni, kose yawa. An gi gopi. Mane nyoro atero ni osiepe, an adhi anyiewo idong'e ne madho pineapple punch. Tachulo tawuok. An gi gopi nyathi dhako wadwa. Unataka kulipa simu yangu? Jamani, kukua bwana ni ngumu.
Kila kitu ni simu yako inalipa.
Nataka zimelani nilipe.
Mpaka vitu zenye hazihusiani na ndoa.
Sasa nini usiani na 7 15 5 40 something.
Hebu ni hapo kuja Nyakwar. Hebu kuja ni nyora hiyo kiani nacho ni hapo Nyakwar kiani.
Collo, wacha nikuulize, anaonge kitai Mariani. Jana nini ilifanyika kwa klabu yangu juu ulikuwa wapi?
Ineno ineno nyoro.
Angoma noti. Nini ilifanyika kwa baa yangu?
Wacha sasa nikuelezee nini ilifanyika. Alafu utapiga simu uelezewe ama uulize CCTV uone kilifanyika.
Juu ulikuwa hapo ndani.
Jana
Nimeambiwa kwani walivunja hadi fridge.
tulia, tulia ni kushow. Nyoro achopo kanyo to yudo ka ji osemer. Okay?
Wewe ulikuja baadaye juu hao walikuwa wa kwanza kuingia.
Nilikuja late ni hata usimejua mimi napitanga tu, nilikuwa napita tu. Nilikuja late sana, late kabisa, late kama hata wanataka kuenda. Koro aido kwa wamesha kunywa. Kila mtu amesha kunywa pombe, kila mtu amelewa. Tukakaa tu poa, wakaingia live, tulikuwa live na wewe. Kila kitu kikakuwa poa. Ikafika tunajua mimi time yangu ya kuenda siambiangi mtu naenda. Natokanga tu. Nikaambia Otile naenda, Otile akatoka na mimi nje. Sawa sawa. Hebu leta marker pen. Kutoka na mimi nje tukakaa kwa gari. Udo usina gari. Tukakaa kwa gari yake, tukakaa sana tukiongea biashara zingine pia mingi na advice na nini. To Brilliant dibi ni a ni eno dwayo. Odwa gi bwana ni. Iwinjo. To dongo tile no dwa go tile.
Bwana Mani.
Akone gani ya naongea na huyu mtu rich mo donge ka Brilliant jaruko ni donge ni. Akone ya naongea na huyu mtu ngoja kidogo. Haya, si ameenda, amerudi kwa club. Mimi nikamaliza, kumaliza nyako jalunga ni Collo kuja, Collo kuja, watu wanapigana, watu wanapigana. Sasa umejua mimi kwa akili yangu nikadhani ni walevi. Walevi wa kawaida. Ha? Hai cousins unaita guo. Mimi nadhani walevi wa kawaida wanapigana. Kuenda. Victor Goreke Brilliant mapinyi mo mur. Ineno. Sasa shida ni wote walikuwa walevi. Ineno.
TV hawakupasua TV na chupa.
Hawakupasua TV. Ni machupa walikuwa wanapigana nazo, hawakupasua TV. Hawakupasua TV. Walikataa tu na machupa mingi ndio zilivunjwa.
Glasses nimesikia zimepasuka karibu zote.
Unajua sasa
Glasses za pombe wamepasua karibu zote hapo.
walikuwa wanapigana na chochote wamepata. Sasa unajua walikuwa walevi hata sisi hatujui nini ilianza. Na nikiuliza yule mfanyikazi anasema yeye pia juu wao wameulizana nini. Na ati walikuwa kwa TikTok live, sijui mtu amefanya nini. So ai nyoro iko mara.
Kwani Victor ni chalia nani?
Ai mi hapo sitaki kusema hapo. Hapo kuna tu maneno mengi hapo siwezi sema hapo, lakini nitie
Na sio msana pia nimeona hospitali amelala kama anashonwa uzi kwa mkono.
si hii mikono yote ilipasuka.
Si ameniambia ameshonwa uzi nani?
Hii mkono yote ilipasuka. Yote hivi, maete ilipasuka yote. Yote ilipasuka yote hivi, hii yote. Sijui ni nini ilifanya. Alafu umejua Victor alikuwa anamkanyaga vibaya sana, so anaanguka chini hivi hivi. So hiyo guy, hebu enda uone CCTV ya kwako.
Victor alikuwa anampiga.
Enda uone CCTV. Wewe unasema enda uone CCTV uone ile vita ilikuwa pale. Ih. Weze bwana. Enda uone CCTV.
Na sasa Collo, mbona walikuwa wanapigana na mimi mwenye kazi hata siko haki.
Umejua ulevi ni kitu mbaya. Juu ukiuliza Victor, yeye hajui kama alipigana. Hata ananiambia sasa hivi mwingine naye ananiambia hata hajui kama alipigana. Haya, ule mwingine naye alikuwa mlevi. Okay? Haya, lakini pia mimi najua Brilliant ni mchokozi. Hiyo naye lazima niseme ukweli. Lazima niseme ukweli. Kuna mtu alichokoza Victor because tukiwa kabla mimi niende nilikuwa naona anachokoza, umejua vile anashauti, anafikirianga anaweza piga kila mwanaume. Yeye mwenyewe anakuanga roho juu. Anafikirianga anaweza piga kila mwanaume. Sawa sawa. Yeye pia anaonaga ni kama anaweza piga kila mwanaume. That is where the problem started. Hiyo ndio mabaya. La sasa alienda kupiga mwanaume amelewa. Sasa umejua alipigwa na huyu mtu akijifanya the kind of mlevi thing. Unaona? Hapo ndio yeye alikosea. Mimi naye siwezi tetea, mimi siteteangi mtu. Alienda yeye anajifanyanga anaweza piga mwanaume. Ineno. En yote mwana nyalo go Victor. To Victor kose met ngeni go nyako kama Mungu wuoyi. Victor alimuumiza vibaya sana. Alikatika hii mkono yote, hii yote ilikatika. Sina mimi ndio nakwambia.
Nimemwona amelala kwa daktari anashonwa.
Alikatika hii mkono yote. Victor alimpiga vibaya sana.
So hiyo damu ilimwagika kwa ni damu ilimwagika kwa club.
Alikatika hii mkono yake. Vibaya. Vibaya sana. Vibaya sana.
Vibaya.
Wale wasanii walikuja kuniita wakipiga nduru ni hapa nje nini nini. Niko watu tunauana. Mimi nikafikiria ni walevi wengine wanapigana because sikuwa najua wenye nilikuwa nao wanaweza pigana wenyewe kwa wenyewe because mimi niliwapata hapo. Okay? Walikuwa wameshatoka kulewa B Center, wakaenda kulewa sijui wapi.
Na saizi Otile anafanya nini? Otile alikuwa anafanya nini?
Otile ndio sasa alikuwa na Tego Victor na Brilliant. Victor akasema ni Otile amempiga. Hivi jamaa be. So umejua Victor hakuwa anajua, nikamwambia Victor rudi pale wakupe CCTV uangalie or uulize wenye kazi wakuambie what happened because kila mtu was there. Na
Otile ako Nairobi bado.
si yuko Nairobi mpaka inaenda. So Otile ndiye alienda kustop hiyo vita.
Ako Nairobi hadi lini?
Otile mwenyewe akapigwa vibaya sana akatoka nje because vikombe na anything ilikuwa inarushwa, anything throwable. Anything throwable ilikuwa inarushwa.
Sasa Collo, acha nikwambie venye walikuwa wanarusha anything, wangepasua hadi hizo TV kusema tu kweli.
Hata
Mbona walinifanya hivyo?
fanya aje? Fanya aje Nyakwar, fanya aje? Ebu rudi kisikisi kidogo. Uangalie CCTV. Ukae tu chini, ni kitu kama 10 minutes tu. Uangalie CCTV uone. That was so bad. Pale hata mtu angekufa. Because Victor
Walinimesa.
alikuwa anapiga ule mwanamke ni kama anapiga mwanaume. Ina vibaya sana. Na ule mwanaume mwanamke pia yeye anajifanya anaweza piga wewe unataka kupigana na mwanaume? Eh? Hata anakuja gume. Wewe, pasuliwa mkono vibaya sana.
Na sasa wangeuana kwa klabu yangu Collo, sasa ningekuwa wapi?
Sasa umejua ni walevi. Umejua walikuwa walevi. Inaenda. Walikuwa walevi. Walikuwa walevi completely. Sasa wale wasichana wamekuja kuniita Collo, watu wanapigana. Nikauliza Otile nini nini? Otile kufika. Eh? Ni wasinya mtu ameingia live sijui akafanya nini. Toe wacha ni vitu zingine mimi naye najua wale kuna kitu wanaulizana. Siko ubaya lakini kuna kitu wanaulizana. Because
So Brilliant ndiye aliumia zaidi. Na sinasikia wewe pia umegeuka vampire.
mimi sikukuza mtu. Victor ajui mtu. Victor ajui Brilliant.
Huyu mwanaume amesema ulimuuma kifua.
Victor Brilliant alimuuma hapa. Victor ajui hata ajui nani. Sio maana nimemtuma kwako nikamwambia bro, enda kwa Nyakwar ufanye vitu mbili. Uliza wafanyakazi wa Nyakwar nini likufanyikia ama ulize CCTV footage. Hivyo.
Na ulimuuma mkono.
Mimi sikumshika. Si ni mtu alikuwa kwani mimi namuuma, mimi hata sikuguza Victor mpaka vita ikaisha.
We.
Mpaka akatoroka. Si alitoroka yeye mwenyewe. Sikumguza.
Victor alisema eti ulimuuma mkono eti wewe ni vampire.
Ajui, yeye ajui. Umejua Victor ajui nani alikuwa. Alafu umejua the fact that Collo was there, anything involving, hata wanaweza sema ni mimi nilipiga Victor. Si hata nilikuja live TikTok jana wakasema ni mimi ndio nimepiga Victor. Nikashindwa like mimi nimepiga Victor. Nikamwambia Victor fanya aje? Enda kwa Nyakwar. Kuna watu wawili. Uliza wafanyikazi wawili ni nani alikuuma na nani alikupiga kama nilikukaribia hata or CCTV. CCTV iko pale. Itakuonyesha vita ilianza aje, Collo alikuwa wapi, hivyo tu. Because yeye hata ajui nani alimuuma, ajui. Walipigana vibaya sana. Walipigana vibaya. Ule msichana akampiga na super vibaya sana. Unaona? Walipigana hata angetolewa
Huyo kijana, huyo msichana alimpiga na chupa. Hadi chupa zilipasuka kwangu.
vibaya sana. Vibaya sana, vibaya sana. Alimrushia chupa vibaya sana.
Chupa za pombe zilipasuka.
So ukiuliza Victor nani alikupiga, ajui nani alimpiga.
Na kwa amerudi kwa mal mchawi. Kama hiyo uchawi inaweza saidia Nyakwar. Na wewe unakufa maskini kwa nini? Si pia wewe uende uchawi uomoke. Nyakwar anatumia uchawi anaomoka. Wewe unangoja ukufe maskini. Si utumie uchawi pia wewe uomoke basi.
Ziet mi kabira.
We malaya kuma inakaa kama uteo. Si uende kwa uchawi wa ukae kama mimi. Mwanamke wa kufungua suruali kama nyuma ya gari. Si uende pia wewe kwa huyo mchawi. Wacha kufungua matako kama nyuma ya pick up. Usinilete wewe bloody fool.
Ere ng'ama yanyori godo?
Kama unajua hiyo uchawi ndio imefanya nikafika hapo, wewe mbona unakufa njaa? Kama unafikiria hiyo kuenda kwa nyumba ya giza ni kitu rahisi. Unafikiria sani imewahi kutoka mbinguni na hujui imetoka wapi? Sani. Msinitajie mambo ya Mombasa tena, watanikujia wanipeleke kwa nyumba ya giza.
Guys, wachaneni.
Collo wewe unahang ama ni mimi?
Ah, tuko sawa. Mimi nakuona tunakusikia.
Mimi.
Au hang.
Credit na huruma.
Wacha nunue credit. Guys, wacha nini na Nyakwar Janeko yao. Sasa uteo mtu unaambiwa tu kuna kuma kama uteo. Eh. Simo tena amesema wewe pia ende kwa uchawi. Na uli teo. Collo ulikuwa linesman kwa vita. Hapana. Ah.
Kwa address hiyo takataka. Wachana huo bloody fool. So Collo, nataka kwenda kuangalia hiyo nini? Unajua kuangalia hiyo CCTV?
Wewe si ukishafika hapo utanipigia. Ukifika hapo utanipigia.
Sawa, naweza travel leo ama kesho. Katikati ya leo ama kesho.
Ukifika hapo utanipigia nikuonyeshe venye mtu unafanyaga. In case hata uibiwe, unajua venye unaweza rudi kwa ile files uangalie vizuri. Hata mtu akikuibia ama ukiambia watu walipigana na huko, unaenda una analyze vizuri.
Unajua najua kuna yani mimi najua kutumia, ni venye wewe nilikuwa nakuuliza kama unaweza enda kucheka.
Mpaka ucheke. Eh.
But hakuna shida, ningoje tu nikuje.
Hiyo hata unaweza hata enda na uextract hiyo file ukae nayo kwa simu yako. Unaona zile zenye wanapeleka kwa koti. Unapeleka walitoa CCTV footage wakapeleka kwa koti. You can extract the file itself. Na uweke kwa simu yako.
Hadi kuja leo angalia kazi. Sasa ni mimi si bado nataka kwenda kumalizana na hospitali kwanza ndio nikuje. Kwani huja connect kwa simu? Ndio nataka kwenda kuconnect kwa simu this time.
Ah, son, stop. I can't give you a knife.
Otile anaishi wapi Collo?
Utulize na kanga Nakuru. As in, unaona kuna vitu umejua Nyakwar, unajua au ni marafiki zangu kuna vitu siwezi sema hapa.
Oh, wale ni marafiki zako. So Otile alikuja tu, yani huyo msichana mmoja ndiye alikuwa kwa hiyo klabu huyo mwenye anapigwa.
Kuna vitu sijui Nyakwar, Otile rafiki yangu na Victor rafiki yangu, okay? Mimi sitaki kuongelea as in you know Victor is my brother even from home. Lakini Otile naye ni rafiki yangu pia. So siwezi kuongelea lakini wao nao hey Ziet.
Ni anikuulize walikuwa kuna mademu wawili ama ni mmoja tu hivi?
Na mimi sijui, umejua mimi siko hapo. Mimi nilienda late kabisa, nilikuwa mbali sana. So wakatoka kwa Hazel, anaitwa nani? Hazel. Si Hazel sijui nani huko B Center. Wakiwa wameshalewa. Unajua B Center inafungwa saa 4. So exactly saa 4 walikuja kwako kama wameshakunywa already. Kufika hapa tena wakaanza kukunywa afresh. Ineno. So sijui ni nini ilifanyika.
Na nasikia hadi hata hiyo walikuwa na kunywa pombe inaitwa Jameson. Jameson wanaleta ni pesa ngapi comment section? Mwenye amai kunywa Jameson. Ndio uone tena walileta shida hadi kwa bill.
Nilisikia time ya bili ukipiga nduru.
Time ya bill nasikia wameletea shida hata pengine hata wakulipa. Jameson ni pesa ngapi 2 liters?
Haya.
1 liter yani.
Mimi sijui guys.
Queen. Thank you. 2700 hata mali inatolewa kwa leka ndio huwezi pata na hiyo pesa. We mwanamke umewahi kunywa Jameson? Ama unafikiri Jameson ni konyagi? Hiyo ni pombe ya wenye wako na pesa. Unaandika hapo 2500. Uko na akili? Kama you think I'm a distributor. You think I'm a distributor wewe? Sasa unaona bei ya Jameson. Collo, hapo kwa Jameson pia waleta shida.
Okay, mtu aliwauzia
Kulipa pesa
aliwaambia pombe ni pesa ngapi? Umejua mimi niliona wanavurugana kulipa hiyo pesa, mimi nikashindwa kwani hao walikunywa pombe bila kuambiwa bili ni pesa ngapi?
wanavurugana, waliruka tena msichana.
Lakini msichana wako pia alijaribu. Jana alijaribu.
Na Victor kuangi na ana shida. Mbona leo Victor alikuwa hivyo na shida?
Unaona, si nimekuambia kuna venye wanajuana, kuna vitu siwezi sema hapa, lakini kuna venye wanajuana. Sasa shida ilitokea ni ya mimi nitaropokwa. Kuna mtu alifaa aende na mtu na mtu wako anataka aende na mtu na mtu amefanya ni mtu na mtu wakaenda hivi na mtu na gui, vita ilitokea pale.
Oh.
Hey. Glasi inapita ria, unastuka kwanza. Kwanza unajiuliza kama hiyo ni glass umeona.
Cecil,
Guys, chupa ya soda inakuja ria. Unakaa chini kwanza, we Mungu saidia.
Hebu sikieni haki ya Mungu. Walikuwa natupa Collo hadi chupa ya soda.
Na unajua sasa ukipigana na mwanamke,
So hao watu wamenimess kabisa kunimess.
mwanamke anatumianga anything kukupiga. Sawa? So hata time Brilliant alikuwa anauma Victor, nilikuwa hapo. Nikaambia Otile juu wao walikuwa wenyewe kwa wenyewe. Okay, walikuwa niliambia Otile nyinyi mmekuja wenyewe kwa wenyewe. Siwezi ingilia vita yenu juu nimepata kama nyinyi ni walevi. So that is why sikuguza Brilliant, sikuguza Victor, sikuguza Otile. Ndio maana umesikia nimemtuma kwa CCTV camera aone nani alimuuma mkono vizuri kwa CCTV. It was very clear. Hata alikaa kwenye screen.
Victor mwenyewe amesema anaenda kwa CCTV.
Nimemwambia aende kwa CCTV. Nimemwambia saa hii, nimeongea naye asubuhi. Nikamwambia amke aoge kwanza, atoe hizo nguo, atafute chakula, alafu waende kwa CCTV aone nani alimuuma. Umejua walikuwa walevi. Sasa ajui nani.
Achi hiyo ni baya yako. Mimi hiyo Jameson naandika hapa 2000 and 2700.
Ilikuwa mchana.
Club yangu nauzanga hadi 16K. Unaniambia nini wewe? Kwani babu wewe unafikiria baa yangu iko Githurai?
Taraza.
Nikome.
Ukaenda wewe unanibo how.
Umesikia? Club yangu inaitwa club ya TikTokers. Wananunuanga pombe kwa bei ya juu.
So
Umenikaza hapo na 2700. Mimi hiyo yenye wewe unauza 2700 nauzanga 16K na wananunua.
comment section simwachane Nyakwar Janeko nyinyi naye nini?
Umenikaza hapa ni kama mimi nauza hiyo 2700 yako ya Jameson lita moja. Uko sure hiyo pombe yako ni legit?
Comment section ango timo kwani
Yeah, it's about 6K. Amekazana na 2700. Hapo umejaza maji na ukafunika. Pombe nini? Pombe bonoko. Ama umekaza watu na pombe bonoko.
ni changa. Maybe naongelea changa.
Yawa, ume 2700 utabai aje Jameson? Ama wewe uko kwa slums. Umechukua chupa ya Jameson, umejaza busa na ukafunika.
Eh, wadhi kuma dhiye.
Jameson 2700, kwani wewe umekomboa na pesa ngapi? Umechukua chupa ya Jameson ukajaza mchanga na ukafunika. Wacha kuua watoto wa watu bana. Enda huko kwa distributors za pombe uone lita moja ni pesa ngapi? Uko na wewe uko na license ya club kweli? Polisi wajakusika. So Collo, glasses zangu zote walipasua.
Hata si ni zile tu walikuwa wanatumia. Okay, fanya aje?
Msichana anasema hadi friji ifunguki, oklore, friji haijifungi.
Umejua Nyakwara it was chaotic. Fanya aje? Si kuna msanii wako.
Chaotic Collo na chaotic, they were supposed to pay those glasses.
Si ni marafiki wenzako. Sasa mimi umejua mimi hata pale ndio maana sikuguza mtu juu walikuwa walevi.
Mimi nilikuwa mimi Collo
Umejua Nyakwara, wacha nikwambie kitu. Mimi Nyakwara nimesurvive Nairobi. Wacha nikwambiange leo. Ili kirudi nomo.
si nilikuwa nalia jana ati wewe vampire, alafu nikaona meno yako nikajua huyu maybe Collo alimuuma. Collo, wewe unajua unaweza fanya kitu mbaya na useme unaishi Kayole Nyamavila.
Hapana, enda kwa CCTV. Hao vijana walikuwa walevi, okay? I'm telling you. Mlevi, that is why hata sikuwaguza watu walisema Collo wasaidie. Mimi sina nguvu za kiume because najua walevi. Mlevi ukienda mwambie, "Oya bro, toka toka, huyu ni demu napiga." Kesho atageuka wewe ulimpiga. Unaona venye alikuwa mlevi akasema Collo ndiye alimuuma, Collo ndiye alimpiga. Alikuja akisema mimi ndio nimempiga. Mimi nikamwambia hata nilikuwa mbali na CCTV iko. Na hata sikufanya kazi wako. Because I know guys, mimi I know most of my friends ni walevi. Najua wanapigananga kesho wanageukiana wao kwa wenyewe.
No, Collo, mimi nakuja tuende tuangalie na wewe hiyo CCTV. Walai wanaenda kulipa hizo machupa na glasses na wanitengeneze fridge bure. Walai wanaenda kukunia kwa ndoo, nimechoka. Mimi nitatoa wapi pesa nitengeneze fridge, ninunue maglasses tena nitoe chupa wapi za pombe? So walikuwa wamegeuza baa yangu, wanachukua chupa urubu urubu.
Ineno Nyakwar pale nayo issue iko pale ni moja tu. Hao wale wanashindanga hapo kwako. So kitu unafaa ufocus ni nini leta vita. Because kwani Brilliance anashindanga kwa club yako 24/7.
Brilliant anakujanga. Unajua watu tile hakuniambia na kama.
Nikicheza pool mimi nampatanga hapo. Nikicheza pool anasikoloni aje ananisalimianga hapo nikicheza pool. Okay? Haya. Victor naye anakujanga hapo sometimes. Jana tulikuwa na kuna mtu sitaki kutaja hapa alikuwa hapo.
Na imagine wajaileta vita mimi nikiwa hapo wajawahi.
Hawajaleta vita. Sasa jana after wametoka ukao wamelewa wakakuja hapo wakalewa tena. Nini ilifanyika? Because Victor anasema Otile alimpiga. Otile nilikuwa na Otile nje. Sisi tulikuja kuita watu Otile hakuguza Victor.
Alo sitade kichana.
Otile Otile alienda kutoanisha Victor. Otile mwenyewe Victor kampiga. Unaona? Alienda kutoanisha Victor wache kupiga Brilliant. Hiyo ndio mabaya. Otile mwenyewe nguo zake zilikuwa zimeenda damu yote. Nguo zake zilikuwa damu kila pahali. Na yeye ndiye alienda kutegua watu. Hiyo ndio mabaya. So niliwaambia vizuri sana, mkiamka asubuhi rudini hapa kwa club muangalie vita ilianzia wapi. Because ule mwanamke ndio mimi najua mwanamke ndiye alichokoza Victor. Or Victor pia ndiye alichokoza mwanamke. Kuna mtu alichokoza mwingine.
No, nani Collo.
What is it, son?
Brilliant, hata wewe kuna siku alikuwa anataka kukupiga. Ule dem ako very arrogant.
Ni mimi nikamwambia nitamrarua kuma. Silimwambia mimi ukiniguza tu hivi utapelekwa Kenyatta. Because how do you fight?
Hata wewe kuna siku karibu akupiga wewe.
Ni mtu anakujanga anasema naweza kupiga. Naweza. Sasa jana alipigwa hapo, mimi nasherekea.
Collo weri gi nyako ni wadhigo.
Hivi karibuni
Collo.
Weri gi nyako ni oluokre.
nasherekea.
Wacha niende nishughulikie story na bili.
Sawa.
Naweza travel usiku.
Sawa Nyakwar, sawa Nyakwar, tutaongea baadaye.
Ati ulikuwa unafurahi wakipigana.
Na nipige sasa huyo msichana ni wewe unajua Brilliant vizuri.
Saidie kijana.
Brilliant anaonaga ni kama anaweza kupiga.
Hapo ndio anatumia.
Ukimwambia kitu ametaka kufanya hivi.
Sawa Collo, wacha niende nishughulike, nitakutafuta baadaye.
Haya, utanipigia ukifika Nairobi.
Sawa.
Sasa.
Guys, mimi niliambia msichana mimi haiwezi pigana. Guys, a woman should not, kama wewe ni mwanamke, hata naambianga wife 24/7. Hata hapa kwangu kwa nyumba, tukiargue usijaribu hata kuniinulia mikono because a man retaliates in the most violent way. Hata naambianga bibi yangu hapa. Na hata tukiargue hapa usijaribu kuniinulia mikono juu wewe utapiga makofi simple na mimi nitakuwekelea makofi yenye masavu itafura kama ya Diana Rose. Okay? So those are the things I'm telling you guys. Anytime unapigana na mwanaume, usipige mwanaume. Accept defeat. Mwanaume hawezi kupiga kama umpigi. A man hawezi kupiga kama umpigi. Sawa sawa. That is very important. Okay? That is very important. Lakini wewe unajifanya tuna kama venye ile msa. What is it, son? Your age mates are in school, you are hebu kuja hapa. Guys, asubuhi mapema tarehe 1 mwezi wa kwanza next year. Jioni jioni naenda shule. It is enough. Babe. Ah, bring the bag we. Toa ujinga yako hapa. Kuja hapa. Unataka kupeleka bag wapi? Come back haraka. Toka toka haraka. Toka huko nyuma. Shika. Unataka kupeleka bag wapi? Ndio hiyo. You can decide to cry or play with it. Maamuzi ni yako. Aya. Pole. Kuja basi, kuja. Pole. Come, come son, come. Come. Ai, nani anakupiga? Ha? Nani anachokoza mjukuu huyu? Pole. Pole oya, pole, pole. Pole, pole. Pole, nani? Nani akachokoza tu. Ile remote kwa kitachini. Pole, pole. Yawa. Nani anapiga kijana yangu? Yawa. Kijana moja, ha? Kijana moja peke yake amesalia asubuhi. Pole ajuza. Pole. Oh, unacheka auli? Unacheka? Unacheka mnalia? Kwa. Hey, I'm sorry. Hey. I'm sorry, I'm sorry. Eating sugar. Hauna machozi? Yeah, suka bwana, suka, suka. Unaiba tena? Bro, hauna machozi kwa macho na venye umelia? Tunapimana, si ndio? Aenda uimbe. Si utalia tu next time.
Yeah, guys, I'm a father, so you have to understand the fatherhood shenanigans. What is this, son? Unamuita Jusa, huyu namuitanga Jusa. Huyu ni Ajusa. Haya. How old is Ajusa wetu? He is old enough. Guys, nataka mfollow huyu Melissa haraka haraka. Sawa? Huyu nataka kumleta hapa. Ulo mbona au kuacha watu wapigane? Si mimi niliwacha wapigane. Mimi niliwacha wapigane. Sasa mimi sijui nauliza nini, guys. Okay? I tried. Kila mtu follow Melissa, guys, kila mtu. Mtoto anataka attention. Ah. Huyu ni ya Jusa, mimi napea Jusa attention. Attention ya mtoto ako class ako 2 months. Unapeleka mtoto ajui kuongea shule. Eh. Ataongea shule. Kwani mimi si niliongea shule? Ha? Huyu mtoto ni mdogo, simpeleke shule. Ni wako ama ni wangu? Ha? Ni wako ama ni wangu? Zet. Ha? Mama yake amejaa Afrikisia brilliant is your girl. Nyinyi ndio wazimu. Nyinyi mnafikiria mama huyu ni mtu wa kujamisha TikTokers. Mama yake anakujanga hivi, anapata kulo ana wanasema TikTok. Baby, hii ni ya when? Ana scroll anaenda next. Hey, oya bro. Ni yangu timi, umejua unaniudhi. Toka uende. Ah, sipendi mtu. Shika gari yako uende. Take this one. Ah, baga yendi nje. Shika hii. Huwezi peleka bag nje bro. Kwani hausikii maneno? Hai. Enda ulie nje huko. Hawezi enda nje, hawezi enda nje. Lia tu. Lia mpaka kesho. Sawa, lia mpaka kesho. Umenyamaza? Endelea kulia. Ongeza sauti oya. Kwani umenyamaza? Ongeza sauti. Hawezi enda nje. Si unajua huwezi enda nje. Sasa wewe unajua huwezi enda nje. Wewe kwani hauna morali ya kulia? Hmm? Bro. Hawezi enda nje. Si unajua mimi nikiwa na wewe ni sisi ni wanaume wawili kwa nyumba. Eh? Mimi na wewe ni wanaume wawili kwa nyumba. Tunapigana tu. Hawezi enda nje vile nafikiria. Eating sugar. Ha? Oh, hauna machozi kwa macho, si ndio? Naona lia. Nashuka basi. Hooray! Say. Hooray! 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 I say. Hooray! I say. Peleka ujinga zako huko. Wewe nikiwa age yako nilikuwa naika kwa beseni nikipeleka kwa samba. Ha? Nikiwa rika yako nilikuwa naika kwa beseni nikienda kwa samba. Wewe kwa hapo unalia hapa hapa na yogurt kwa mkono. Chia. Nikiwa rika zako si nilikuwa na beseni nikienda kwa samba. Ha? Wewe hii unalia na yogurt kwa mkono. Mimi nilikuwa nalia na nini? Na matope yenye nimeshika. Hmm? Nilikuwa nalia na matope, wewe unalia na yogurt. Hey, bro. Shukuru Mungu, shukuru Mungu. Shukuru Mungu, sawa? Ala. Sisi tukigrow ulikuwa naekwa asubuhi 5 am, ushaekwa kwa beseni na nini? Na ongee TV round bwana. Hmm? Beseni na ongee TV. Hasa ikiwa kwa beseni na ongee tu unafanya hivi. Unaweza amua anguke ama usimame. Hmm? Bibi kwa wapi? Alikuwa ameendea breakfast. Bebo kwani aya, ulipea chakula gani? Huyu na venye ananisumbua hapa. Wewe bro. Hizo nini? Lakini unanipendanga vipi? Umeletea mahindi. Eh, hebu kuja ni haki. Eh.
Mzee mahindi. Kwani umeenda hadi kwa dio? Huko kwote. Lakini basi ni kama nakupeanga vizuri. Salimia Liz, anakuja kuwasalimia. Jana Malisafi alikuchamba, mwambie amalize kulipa loan. Sasa siwezi ongea na nini watu wanadaiwa. Sasa naongea na watu wa US only. Mwambie amalize kulipa loan.
Mazimisi siko sawa.
Nini hiyo? Umeenda hadi huko chini?
Sikuwa ndio bado ulikuwa kwenda kama sikuwa.
Eh? We? Yenyewe ulikuwa unataka kuolewa ya ukweli.
Surely.
Eh, huko kwote. Hapo upate bibi.
Pikipiki gani?
You have a beautiful wife. Liza nanga maneno. Hata mseme nini TikTok, hata msichana kuja aweke kinembe akoti yo kuikola menidinya sauti zenyu. Kukwega natulia. Hata mseme ni hata mwamie kiani yo kola menipea mimba ndio hii mimba ikiingia ndio hiyo ndio hiyo imeingia. Nonsense. Mtasumbuka tu.
Mimi basi ndio ni.
Kulo enda uuze shamba ununue gari kama mali safi. Book. Next year. Saa 1 asubuhi gari liko litakuwa imesimama hapo.
Unasumbana.
Wewe cheza.
Shika.
Saa 1 asubuhi gari liko litakuwa imesimama hapo, unakuja nini? Atakula mahindi.
Ukitaka kukulana
Hiyo ndizo shamba anakulwa. Ako haul.
Mungu kitu yangu.
Picha ni baridi.
Ndio chemsha.
Chiki matako. Wewe ni kama baba yako alana Mjaluo. Hizo jeans si za kawaida.
Mimi ni Mmeru.
Unajua kuna Wakikuyu wengine hujuangi kama wanaenda ama wanakuja. Si ndio maana Wakikuyu wanasemekana wananga shape. Hujui kama anaenda ama anakuja. Kuna wengine tu wenye warembo kama wewe na wako na matako. Kama ni nini inafanyikanga?
Mamangu ako na shape.
Nimesema wengine. Ama nadanganya comment section.
Aunti yangu ako na shape. Tuseme tu watu wote kama ushaona shape. Sema. Na tushaiona.
Yeah, guys, okay, I'm sorry lakini it's not making sense anyway.
Which sense?
Babe, ujaenda wenzenyu moja.
Mimi sijaiona. Yule bibi brother yako ni Mkikuyu.
Mwenye ametoka na maisha.
Ngoja, yule bibi brother yako ni Mkikuyu.
Eh, hey, idea. Kuna siku nyingine kwa CCTV. Hii vitu hii picha ilitaka babe.
Shagani.
Kuna CCTV, kuna kesi nyingine ilikuanga, mimi ni trending.
I don't know if she's going to come.
Mama mwingine hiyo mimi ili trend Kenya. Mama mwingine akakuja, tumbo ni kubwa kuliko matako. Sasa umejua sio alikuwa anakaa aje. Na sasa yeye ndio kipaumbele kwa mimi. Wacha niongee, wacha niongee. Sasa watu wa mimi wakatengeneza wakasema ati huyu mama anaenda ama anakuja.
Is she going to come?
Ati is she going or coming? Watu wakaanza kusema ati she's going to come.
She's going to come.
Ai, hapana. Kuna tu Wakikuyu wengine wamejiachilia as in mtu wa mtihani sijui ni kuzaa ina off.
Si kujiachilia.
Ni kuzaliwa hivyo. Hawana watako naturally.
Matako si ni kitu unaweza tafuta.
Wewe yako umetafuta.
Ah, basi ningetaka nakatafuta.
Lakini yako imejua ni mimi nimefanya nimemwaga miaka 7. Nimwaga tu protein.
Kwa hiyo unye
Alafu umejua nikienda gym nilikuwa nakula protein mingi. Hata sasa nataka naona sasa nataka kuanza gym nitakuwa na matako kuliko hapa.
sikia.
Juu nitakuwa nakula protein sio namwaga protein. Hawezi elewa.
Stop taking credit for
Kama aje guys? Nikienda gym na umejua nakula protein, nitakuwa namwagia protein so atakuwa na matako kubwa.
Ndakwenda jina nilipie jina.
Lakini pia Wajaluo wengine naye. Ukuta Mjaluo dem sura mbaya. Dem sura mbaya
Mimi sijajua kuna matako.
na tena hana matako. Lakini Wajaluo mimi umepata na Mluya mzuri. Umepata na Mluya. Wako hivi ni Waluya kuna matako.
Waluya kuna matako.
Wajaluo kuna hakuna matako Wajaluo kuna nayo.
Waluya wana matako. Waluya Wajaluo kuna hii.
Wewe unajua Mluya? Matako ngumu ukifinya hivi haifinyiki.
Unataka matako ngumu?
Si ndio wale wako nayo. Na Wakisii wengine.
Sema tuna discuss matako lakini.
Sisi kuna matako.
Why are we discussing matako?
Ndio gari. Na Wakisii wengine. Ha. Wewe mbona matako ya Wakisii wengine? Ule msana wa KU anaitwa nani? Mwingine ule mwenye atasiki KU. Mwenye anasoma KU na streaming live.
Mimi simjui. Najua only Nyash thinkers can know her. Acha tuone Nyash thinkers ni akina nani.
Angela, exactly. Angela. Mnajua Angela? Akaangi chini kwa live. Akuna matako yenye unasomba mara tatu. Ndio modide.
Lakini matako kubwa si nzuri.
Kama una hips that is.
Mimi siwezi taka matako kubwa. Hata mimi nataka kuwa petite. Uongo.
Okay. Now listening.
That's a lie.
It is a bad discussion for those who wenye hawana matako unfortunately. Mimi sisi tumeoana sisi we gossip everybody. Huh? Sisi tuna gossip mtu yoyote hapa. Sisi kazi yetu ni hata nikizima kamera tutasengenya mali safi. Umetoa mahindi wapi? Eh. Wewe sasa hujaoa. Kama hujaoa huwezi jua. Ni watu wameoa peke yake. Kama hujaoa labda uende uombe. Don the King. Guys, follow Melissa. Everybody guys, follow Melissa. Kila mtu follow Melissa. Don the King. Don the King ni aje? Mzee wangu hawezi ongelea matako mbele yangu nitampiga. So hizi ndoa za kulazimisha.
Those wangana bana kuangalia matako huko nje. Mimi hadi bwana wangu nikaona crush yake na mama ndio ile crush.
See guys, you be free. Mimi ni mudaku, bibi ni mudaku, after hapa tunaenda kukusengenya nini? Bibi na venye tulisema ule mtu aoshi mdomo, si ndio?
Baby shower. Nani? Wewe ni koro.
Anaingia tu live kama mlini. Hata hajaoga uso.
Nani?
Huku kuna nini? Hata anyoe akae vizuri.
Wewe unasema nani? Mimi
So, hawa namjua, hawa si ndio udaku zangu. Ngoja uone wakitype hapo. Mnamjua? Mnamjua? Ndiyo ndio hiyo. Ah, sasa kwamba mnamjua?
nimesema nani?
Ah. Ah, TikTokers. Hakuna mtu hawajui. Unajua uzuri kwa kufollow mtu mrefu ni udaku zake zina flow.
T-Master. T-Master na Githaiga.
Uzuri wa kufollow. Uzuri wa kufollow mudaku ni udaku zake zina flow ingi.
Githaiga. Surely.
Mpe kitu nataka.